Na mpenzi mtazamaji wa TimesMajira TV, bado tuko katika viwanja hivi vya maonyesho ya madini ambayo yanafanyika wilayani Ruangwa, na hapa niko na mkurugenzi wa Don Resources. Hawa ni wataalamu wa utafiti, uchimbaji, usambazaji, kila kitu kinachohusiana na madini. Sasa mkurugenzi tuko naye hapa na atakwenda kutueleza kinagaubaga shughuli ambazo wanazifanya kwenye kampuni yao, na wenyewe wameshiriki kwenye maonyesho haya ya madini ambayo yanafanyika mkoani Lindi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Sasa atakwenda kufafanua yeye mwenyewe wanafanya shughuli gani, inakuwa kwaje, manufaa gani wanayapata wachimbaji, kila kitu yote atakwenda kumwagika yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Muhsin Kikulu. Ni geologist au mjiolojia na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Don Resources Tanzania Limited. Sisi ni kampuni ya Kitanzania ambayo kimsingi ina muda kama wa miaka 3 sasa hivi toka kuanzishwa kwake, na shughuli zetu kuu katika kampuni hii ni pamoja na kazi za utafiti wa madini na miamba, lakini shughuli za uchimbaji kwa maana ya kutoa ushauri katika shughuli za uchimbaji, lakini pia mipango kwa maana ya mining planning. Pia tunajihusisha na masuala ya ujenzi wa miundombinu, yani engineering works zinazohusiana na masuala hayo hayo ya madini, na tuna kitengo kwa ajili ya shughuli za supply, usambazaji wa vifaa ambavyo kimsingi vinahusiana na shughuli za madini, ikiwemo pia na mavazi ya usalama. Yes, kupitia maonesho ya madini na uwekezaji mkoa wa Lindi, tumeweza kuchukua fursa hii sisi kushiriki tukiwa kama ni kampuni ya Kitanzania, kampuni changa kabisa ambayo kimsingi imewekeza katika shughuli ambazo katika masuala ya madini ndizo zinakuwa za awali ili kuelekea kwenye kutambua na kugundua maeneo potential yanayowezekana sasa kuonesha yana madini na shughuli zile za uzalishaji zikawa zinaweza kufanyika. Tumefika Ruangwa kwa bahati pia kupitia tamasha hili tumeweza kukutana na taasisi ya uwezeshaji kiuchumi ambayo imeanzishwa hapa Ruangwa, na yenyewe ina kazi kubwa ya kutambua na kutafuta kampuni au wadau mbalimbali wa Kitanzania ambao wanapenda wawahusishe kwa kuwapa kila ambacho kinastahili kukifahamu kinachopatikana katika maeneo ya Ruangwa na mkoa wa Lindi kwa ujumla, ili kuweza sasa kupatikana kwa huduma hizo katika level ya wazawa, yani wazawa ambao wanashiriki katika shughuli zinazohusiana na madini, basi wao wanapenda kuwatambua na kuwa coordinate ili waweze kufanya shughuli hizo kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia umoja huo au kupitia organization hiyo imekuwa pia rahisi sisi kutambulika zaidi na kupata ushirikiano mkubwa wa kuweza kuyaeleza au kuyaonesha yale ambayo tunayafanya, na hivyo basi kutoka sasa kwenda mbele tutakuwa na mchango mkubwa katika ukanda huu wa kusini, lakini pia tutakuwa na mchango mkubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tutakuwa tumefahamika zaidi. Sisi ofisi zetu ziko Mwanza, Mwanza mjini pale, lakini pia tunakusudia kuwa na matawi Dar es Salaam, na tutakuwa na tawi pia mkoa huu wa Lindi, ikiwezekana kabisa hapa Ruangwa, kama sehemu ambayo tunaamini kwa kujiweka huko basi itatusaidia zaidi kwenye kutimiza majukumu yetu. Asante.
Labda kama taasisi ni namna gani mlivyopanua wigo kuhakikisha kwamba sekta ya madini na wadau ambao wako ndani ya sekta ya madini basi wananufaika kupitia kampuni ya Don Resources?
Kimsingi kwanza sisi pamoja na hizo shughuli za msingi nilizozieleza, lakini tuna jukumu kubwa sana la kushauri wateja wetu wote. Inapotokea kukutana nao na kutaka kufanya nao kazi, wanaweza kuja na mawazo yao kwa kile ambacho wanafikiri kinastahili kukifanya, lakini tunawekeza zaidi kwenye kuwashauri kwanza. Kwa kufahamu wanakusudia kufanya nini, basi sisi kwa kuijua vizuri industry yetu hii tunashauri. Kwa hiyo ushauri wetu unawasaidia pengine waone ni kwa namna gani wanachokusudia kukifanya kinafaa kufanya hivyo au kubadilisha mtazamo. Kwa mfano, mtu anaweza kuja akasema anataka kufanyiwa labda uchimbaji katika eneo lake, lakini kimsingi sisi tukipata zile, tukidadisi taarifa za awali kutoka kwake, tunagundua haistahili kwenda kwenye hatua ya uchimbaji, badala yake labda inabidi tufanye utafiti. Kwa hiyo utafiti ule utasaidia sasa kuongeza thamani ya eneo lake kwa kutambua ile potential iliyopo, na inaweza kuwa rahisi sasa hata kupata wabia ambao kwa kufahamu taarifa ya kile kilichopo kwenye eneo lake inakuwa rahisi kuthaminisha kwenye pesa na kuona kwamba mtu akiwekeza pale basi biashara itakuwa bora. Kwa hiyo manufaa ambayo wananchi wetu wanayapata Ni kuwapa kwanza elimu ya namna nzuri sasa ya kuingia kwenye mnyororo wote wa shughuli hizi za utafiti na uchimbaji, na mwisho wa siku ile biashara kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni kuwapa elimu kwa kiasi kikubwa, hilo tunalifanya sana na tunalifanya bure kabisa. Neno la mwisho ni kwamba yes, kwa mfano kwa wanakusini, nikigusa moja kwa moja kwa tukio ile ambalo ndio limefanya tuwepo hapa, wanatakiwa sasa wawe na mtazamo wa kuwa tayari kuonesha kwamba tupo kwenye hii sekta, na hii sekta kimsingi sio sekta ya kanda moja tu. Nchi yetu imebarikiwa sana kuwa na madini mbalimbali sehemu tofauti kwa kiwango tofauti. Kwa hiyo kimsingi wanatakiwa wakae katika mtazamo wa kuona kwamba hii ni biashara na ni shughuli pia kubwa ya kiuchumi, lakini pia ina taratibu na sheria zake. Sio kwa kumiliki ardhi kama shamba, sio kwa kumiliki ardhi kama ya urithi, basi maana yake tayari na madini yaliyopo pale ni umiliki wako. Hapana, kuna taratibu za kiserikali na za kisheria za kufuata ili eneo husika ambalo tunasema ni lina viashiria vya madini uweze kulimiliki katika taratibu hizo, ndipo utakapoweza sasa kufanya shughuli zile za utafiti, uendelezaji na baadaye uchimbaji.
Mpenzi mtazamaji, tumetoka kumsikiliza mkurugenzi wa Don Resources ambaye kampuni hii inajishughulisha na masuala ya utafiti pamoja na shughuli zingine nyingi zinazohusiana na sekta hii ya madini. Na sasa tunakwenda kumsikiliza meneja rasilimali watu kutoka kampuni ya Acmenite. Sasa yeye mwenyewe atakwenda kuzungumza kwa kina kampuni yake inadili na nini na ina manufaa gani na hasa kwenye eneo hili la sekta ya madini. Sasa atakwenda kujitambulisha na atazungumzia hizo shughuli zake.
Kwa majina naitwa Coleta Mwita, ni meneja rasilimali watu pamoja na utawala kutoka katika kampuni ya Acmenite Limited iliyopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata TOT, karibu kabisa na kituo cha polisi cha Mwananchi. Ukitokea Tabata makao makuu ya Azam ni geti la pili tu, utakutana na kibao kimekuelekeza kiandikwa Acmenite Limited. Kampuni hii ni kampuni ambayo ni ya kigeni lakini na Watanzania ndani yake, na inashughulika na ununuzi wa madini. Madini ambayo kwa sasa tunashughulika nayo sana ni madini ya shaba, kwa Kiingereza copper, tunayo lithium, tuna beryllium, lakini pia tunayo galena, tunayo pia pamoja na nickel. Tunanunua kutoka kwa wachimbaji mbalimbali, lakini tunaongeza thamani kwa kuchakata na kusafirisha nje ya nchi. Kampuni hii pia inatoa huduma ya uchakataji kwa wale ambao wanataka kuchakata madini yao kwa ajili ya kusafirisha au kwa ajili ya kuongeza thamani, basi tunatoa huduma hizo kwa bei rahisi kabisa. Kampuni hii imekuja hapa kwenye haya maonyesho wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa kusudi kuu moja ambalo ni kujitangaza na kutafuta watu ambao wanaweza wakatupatia hayo madini, kuonana na wachimbaji wadogo wadogo waliopo katika eneo hili. Kwa kuwa kampuni hii kazi yetu kubwa sisi ni kununua, tunahitaji kuonana na hawa wachimbaji ambao watatuuzia sisi mzigo kwa bei ambayo ni nzuri kama ilivyowekwa na soko la kimataifa, lakini pia kwa bei ambayo inaelekezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia watu wale ambao wako tayari kufanya kazi na sisi. Tunawakaribisha ofisini kwetu na tunapatikana kwa Dar es Salaam kama nilivyokwisha kusema awali, lakini pia tunapatikana kwa njia ya simu ambayo namba zetu za simu ukipiga unatukuta ni 0759 44 51 30 44 51 30. Sambamba na hilo, tunao website yetu, ukiingia www.acmenite utatukuta pale. Zaidi na zaidi tunawakaribisha ofisini kwetu. Sambamba na hilo pia tunasaidia wachimbaji wadogo wadogo ambao mtu unakuta anaweza kuchimba, ameanza kuchimba lakini hawezi kumaliza ile shughuli. Pale alikofikia, kama atahitaji msaada kwetu, tunamsaidia aweze kumaliza ile kazi, lakini pia tutanunua mzigo wake kwa bei ambayo ni nzuri sana. Hivyo basi nawakaribisha wote, wana Ruangwa, wana Lindi, wana Dodoma na sehemu zingine zote ambako madini haya yanapatikana. Tunawakaribisha sana mfike ofisini kwetu na tuweze kufanya biashara.
Umeweza kupata kilicho bora kabisa kutoka kwenye kampuni hizi. Umesikiliza kutoka kwa mkurugenzi wa Don Resources Yeye amesema kampuni yao inafanya shughuli za utafiti pamoja na kununua pamoja na mambo mengine yanayohusiana na masuala ya ujenzi. Lakini pia umetoka kumsikiliza hapa meneja rasilimali watu kutoka kampuni ya Akumanite. Yeye amesema kwamba na wenyewe wanafanya shughuli hizo za kununua madini kutoka kwa watu wa madini. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea tu habari ili uweze kunufaika na kile ambacho kampuni hizi zinafanya. Sasa nikiripoti kutoka kwenye eneo hili, niite tu afisa masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Hadi wakati mwingine.